Sehemu yenyewe ni si Mazizini, lakini ni karibu na Ikulu. Kabla hujafika uko kwenye junction ya kwenda Muslim College pale, kama unakwenda kona za kwenda Mbweni, Chukwani, hujafika uko karibu karibu na mjini, kuna sehemu inaitwa Nguzo Mia. Alhamdulillah, nilifika pale na kweli mia, moja, mbili, tatu, mia ndani ya bahari, zinaanzia juu nguzo mia mpaka ndani ya bahari. Mwandishi anasema hizi ndizo ngazi, sio nguzo, ngazi. Hizi ndizo ngazi mia, hizi ndizo ngazi mia ambazo Wazanzibari wengi waliteremka kuyaendea mauti yao. Ngazi mia Wazanzibari, ukiteremka bwana, inna lillahi, wengi wameuawa, meua sana. Anaenda Zanzibar bwana, waulize wenyeji wampeleke, na mahala palivyokaa pameachwa, ni katikati ya mji. Maiki sio nzuri, ni katikati ya mji, lakini ni mahala kama vile pameachwa historia. Lakini asili ya ngazi mia ni mabaniani wanachomea mauti wao. Kule kuna manyumba mabaniani wanachoma mauti wao pale, watu wengi wameuawa. Kwa hiyo kukafanyika mapinduzi ya pili ya kuwaua wana mapinduzi. Lakini Nyerere hakuishia hapo kwamba nitapata tabu na wasomi kuitawala Zanzibar. Wako mashehe wana msimamo. Nyerere akawaua na mashehe walionusurika, walikimbia, wamefia nchi za mbali. Abdalla Saleh Farsy, kadhi wa Zanzibar, alikimbia akawa kadhi wa Kenya, akaondoka akaenda fia Oman. Alhabibi Sumait amekwenda fia Komoro. Mashehe wakakimbia. Zanzibar badala ya kuwa Madinatul Ilmu ikashuka sasa ikawa haina mashehe. Si maneno mazuri eh? Kasim Hanga, kina Othman Sharif, Brain of Zanzibar, waliuawa. Zanzibar ikabakia na viongozi wajinga, viongozi wa hafidhina, ndio hawa walioko mpaka leo Zanzibar, viongozi wasiojitambua, viongozi wenye maslahi binafsi na uchu wa madaraka, wanawatesa wenzao wa Zanzibar mpaka sasa. Kama ambavyo Nyerere amekufa, mtanuia radhi bana, katuachia BAKWATA. Kama mpo mtanisame, ndo historia. Katuachia BAKWATA. Piga ua, shughulika utakaposhughulika. BAKWATA haingii mwenye vision hata huyu, haingii mwenye akili hata huyu. Sheikh Abdalla utanuia radhi, lakini wewe sio BAKWATA. Piga ua, BAKWATA haingii mwenye akili hata huyu, mwenye vision hata huyu. Ndudude limepangwa hivyo. Mufti wetu akijifaragua sana kwa kusukumwa, ataandika maandiko kama haya. Baada ya hapo yupo yupo tu mufti, eh? Saa ngapi? Kwani saa ngapi? Hao ndo wanatakiwa wakuongozeni ninyi. Hawana vision, hawawezi kufikiri, hawana mipango ya kunusuru Waislamu. Sio bahati mbaya, ndiyo legacy ya Nyerere. Urithi aloacha Nyerere kwa Waislamu ni kuwaachia BAKWATA. Amekufa miaka 10 na tunateswa na mzimu wa Nyerere. Nchi hii inateswa na mzimu wa Nyerere.
Na bado watateswa miaka mingine 50. Nyerere amekufa. Sasa usione mbona misikiti yote maimamu hawaeleweki, imepangwa. Peleka imamu mwenye akili hakai. Hakai bwana. Msikiti wa Bondeni Arusha ulikuwa na maimamu wenye akili. Mrema alikwenda Waswaga msikiti ule akawapa BAKWATA. Kwa nini hapa Thakibu, hapa tulipo? Kwa nini serikali wanashughulika na hapa? Hapa tulipo, kwa nini usalama wa taifa, nguvu za dola zinashughulika na Thakibu? Si misikiti mingi. Kwa nini kule ile misikiti bwana ipo ya kusalia, haina zaidi ya sio tishio. Hapa panapoamsha akili za Waislamu, hapa tusipaache. Ndio leo Thakibu askari wamevamia, kesho kesi isioeleweka, kesho kutwa sijui nini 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 hapa. Sinaeleweka vizuri bwana. Misikiti mingi ipo, mbona hawaendi? It's a legacy. Hapatakiwi watu wakawa na akili wanaojitambua. Fyekwa wanasiasa, fyekwa mashekhe. Zanzibar ikaongozwa na watu kama wanajitambua, hawako tayari kuacha maslahi binafsi kwa sababu ya umma. Hawako tayari, wako tayari kuua umma wao kwa maslahi yao. Si, tunakwenda vizuri wote eh? Basi sasa imeenda miaka yote hii ya Zanzibar na nini. Zanzibar sasa iko kwenye apex, yaani Wazanzibari sasa wamejitambua, wana shida tu ya viongozi wao, lakini Wazanzibari mpaka wanyaka hawa wa kijiweni wamejitambua, sisi sio huru, sisi ni koloni la Tanzania bara. Sasa juhudi hizi zinazoanza sio za kidini, sio za uamsho. Wewe uko huku ndio utajua za uamsho. Sisi tulikuwa Zanzibar mwaka jana tu juzi, hizi sio za uamsho, hizi ni za Wazanzibari wanatafuta uhuru wao uliopotea kwenye muungano. It is a freedom struggle. Mnanisikia vizuri eh? A freedom struggle. Wanasalitiwa na viongozi wao. Sasa kuna mambo bara na visiwani yana majina tofauti, lakini ni mambo yale yale. Wewe unakuwa confused na majina tu. Futari ile ile ya miogo, viazi umeiponda na karanga, ikiwa sio mwezi wa Ramadhani inaitwa mchanato. Ile ile ikiwa mwezi wa Ramadhani inaitwa futari, lakini ni ile ile. Ni ile ile. Kila watu wamepewa jina kulingana na mazingira yao na namna ambavyo jina hilo wakipewa ndiyo akili yao itakapozugwa zaidi. Tatizo kubwa la Tanzania bara kwetu ni mfumo Kristo. Huku mfumo Kristo bara, mfumo Kristo, mfumo Kristo umesikika sasa, umeeleweka. Juzi nilikuwa namsikia Mkristo mmoja kapandwa na Roho Mtakatifu Star TV anasema Zanzibar wamechoma makanisa, halafu siku hizi Wana msemo wao ule mfumo Kristo. Naye kaujua eh? Mfumo Kristo. Tanzania ukitaka kujiweka kwenye mazingira ya hatari, zungumza mfumo Kristo. Wewe ukitaka kuweka mazingira ya hatari kabisa, zungumza mfumo Kristo katika nchi hii. Mzee wetu Mzee Suleiman Takadiri, Suleiman Takadiri, mtu wa kwanza mwaka 1958 kuzungumza mfumo Kristo. 58, miaka mitatu Tanzania inakwenda kupata uhuru. Anamnyoshea fimbo yake Nyerere, anamwambia wewe, fimbo na macho, wewe utaleta mfumo Kristo katika nchi hii. Suleiman Takadiri akamfika, akafukuzwa tano. Waislamu wenzake walimtenga, hata salamu alaikum ya Kiislamu hawakumpa. Badala ya kumwita Suleiman Takadiri, jina wakambadilisha Suleiman Mtakadini. Waislamu, sisi Waislamu, walivyomtenga kijamii, Suleiman Takadiri amelala kitandani, yuko katika sakratul maut. Aliwaita maswahiba zake akasema, mmenitenga, mimi nakufa sasa, lakini mtanikumbuka, mtanikumbuka. Masaa matatu walipata habari Suleiman Takadiri amefariki.